Katika halmashauri ya wilaya Handeni, sisi ni halmashauri ambayo inategemea kilimo na mifugo kwa sehemu kubwa sana, takriban ni 95%. Katika kilimo na mifugo ambayo ndio tegemeo la uchumi wa halmashauri ya wilaya Handeni, kwenye upande wa kilimo tunazo fursa nyingi sana katika mazao ya mhogo, mazao ya mkonge, mazao ya korosho na hata mazao ya matunda. Lakini kwa upande wa zao la mhogo ni zao ambalo limechukua nafasi kubwa sana kuweza kuongeza uchumi wa halmashauri. Takriban 80% hadi 90% ya wakulima wamepewa elimu na ushauri juu ya uzalishaji wa zao la mhogo. Katika kipindi cha miaka 5 tumekuwa tukifanya vizuri kwenye uzalishaji wa mhogo na tumekuwa tukitafuta wadau mbalimbali kuweza kuwekeza. Lakini sambamba na hilo, bado uwekezaji katika zao la mhogo haujakidhi mahitaji ya soko la wakulima wetu. Tukienda kwenye zao la mkonge, tunazo takribani ekari 700,250 ambazo zimeshaoteshwa na ziko kwenye hatua ya kwenda kufanya uchakataji. Kwa bahati mbaya sana bado uwekezaji haujawa mzuri, kwa maana kwamba hakuna mashine za kuchakata zao la mkonge, na hivyo wakulima wetu wanategemea kwenda kuchakata katika halmashauri za jirani kama Muheza na Korogwe. Hivyo tunaalika wawekezaji waweze kujitokeza katika maeneo ya mazao haya mkonge sambamba na mhogo. Hata hivyo, yako mazao mengine kama mahindi ambayo ndiyo chakula kikuu cha jamii ya watu wa halmashauri ya wilaya Handeni, na matunda ambayo yanazalishwa katika wilaya kata 12 kati ya kata 21 za utawala wa halmashauri hii. Kwa hiyo tunahitaji uwekezaji ambao unaweza ukaweza kuongeza tija katika soko la mazao haya kupitia wakulima wetu ambayo 95% mpaka 98% wanategemea kilimo na cha mazao haya. Katika eneo la ufugaji tunayo maeneo nyanda za malisho katika halmashauri yote, lakini katika hizi kata 21 ambazo ni za utawala wa halmashauri ya wilaya yako maeneo yametengwa kwa ajili ya ufugaji. Tunajivunia uwepo wa mifugo hii na tunaweza tukasema kwamba ni eneo zuri sana la uwekezaji ambalo tunahitaji vile vile wadau mbalimbali waweze kujitokeza kwenye uwekezaji. Tunaomba serikali ya mkoa kwa kushirikiana na serikali ya wilaya tuweze kuunganisha nguvu ili kuweza kubainisha na kuhamasisha wawekezaji waweze kuwekeza katika maeneo haya kwa mustakabali wa kuongeza uchumi wa halmashauri yetu na mkoa kwa ujumla.